Kuelekea katika mechi ya fainali ya FA ambapo Simba na Yanga wao wataweza kukutana hapo kesho pale mjini Kigoma, ambapo baadhi ya mashabiki hapa katika maeneo ya Independence wao wataweza kwenda kutoa maoni yao kuhusiana na mchezo wa kesho baada ya Simba kuweza kupoteza ligi kuu Vodacom Tanzania bara baada ya kupigwa goli 1-0 mnamo dakika ya 6 tu. Lakini wao kama Young African na mashabiki wanazungumziaje kuhusiana na mchezo wa kesho? Simba atalipa kisasi au ndo wataendeleza kichapo? Bwana kaka, mambo vipi?
Safi.
Christopher, tuzungumzie mechi ya kesho baada ya ninyi kuweza kushinda mechi ya Simba na Yanga ile ya iliyopita ambayo ilikuwa ni ligi kuu na sasa ni FA ambapo mnakutana pale Kigoma. Una lipi la kuweza kuzungumzia? Mtaendeleza kichapo au mtamruhusu mnyama alipe kisasi?
Yule Simba ni mtoto mdogo kwetu, na kesho si yule pale kipindi cha kwanza mchezo unaisha kama tulivyomfunga da.
Nini kinachoweza kuifanya kwamba mashabiki wa Yanga amekuwa mkiendelea kujiamini zaidi, ambacho tunaweza kuzungumzia kwamba kitaweza kutokea kesho? Hebu tuambie kinagaubaga.
Simba haiwezi kusumbua miaka yote. Simba sisi kwetu ni mtoto mdogo na tunamfunga kila mwaka, na historia tunaongoza kwa kumfunga Simba.
Wao wanadai kwamba hichi kikombe wanaenda kukichukua tena kesho.
Hichi kikombe kimeandaliwa. Simba ana historia kushinda kule uwanja wa Kigoma.
Na sasa tukiangazia kwa kikosi cha klabu ya Young African ambacho kitaweza kukutana, kwa wewe kwa kuangalia unadhani yupi na yupi akiwepo pale Simba anaendelea kuuawa kama ilivyokuwepo?
Wote wako vizuri. Kila mchezaji yuko vizuri. Hakuna mchezaji ambaye yuko vibaya pale wa Yanga, wote wako safi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wanaokutazama hivi sasa.
Kesho ni ushindi tu, tuvae jezi mapema tushangilie kama leo nilivyoivaa, na kesho watu wavae.
Shabiki mwingine wa klabu ya Simba Sports Club huyu hapa pembeni, ye anaweza mawili matatu akaweza kuzungumzia kuhusiana na mechi ya kesho ya fainali. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Jina?
Evaristo hapo.
Revalisto.
Mboya au.
Tuweze kuzungumzia kuhusiana na mechi ya kesho ambapo tukiangalia Simba mlipoteza katika ligi kuu na sasa mnaenda FA kwenye hichi kikombe, wao wakisema kwamba wanachukua. Unalipi la kuweza kuzungumzia?
Game ya kesho lazima wafe. Wanakufa tu mapema tu. 2-0, 2-0 mapema tu.
Awali baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wakiendelea kujitutumua na akisema kwamba wanampiga Young African, lakini wakaweza kuwekwa moja tu na mpaka dakika 90 zinakamilika.
Baba, yeye ni mapema kivyovyote wanakufa tu. Kivyovyote ni 2-0, 2-0. Lazima afe kivyovyote yani, juu chini. Lazima afe.
Unajiamini, unaonekana unajiamini kwa baadhi ya mashabiki wa Simba, lakini tukiangalia kwamba kuna baadhi kikosi kilikuwa kizuri na sasa kesho anaweza kukutana na Yanga, wao wakisema kuendeleza kipigo.
Baba, hiyo ni uhakika lazima tushinde. Pumzi kijiko Yanga. Kipindi cha kwanza anacheza fresh, kipindi cha pili kama kawaida.
Tupangie safu yako ya kikosi ambacho unaweza kukiona kwamba kinaweza kumwangamiza Young African.
Kama kawaida Manula kama kawaida. Kapombe Shomari Kapombe. Sawa Pasco Wawa, Mzee Onyango kama kawaida. Au sio? Kama kawaida pale, kama kawaida namba 8, namba 6 Tadeo Lwanga. Namba 8 anacheza Mzamiru Yassin. Sawa Kama kawaida namba 9 kule Kagere na Boho kama kawaida, au sio? Namba 10 Chama kama kawaida. Morrison kule 11 Mwamba Lusaka.
Tumeweza kupita hapa baadhi ya wafanyabiashara mbalimbali kuelekea katika mchezo wa kesho, wataweza kuzungumzia. Kaka, mambo vipi?
Bana safi kwema.
Jina?
Kwa majina naitwa Ali Habibu Isa.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba damdam.
Tuzungumzie mchezo wa kesho, unauonaje?
Mchezo wa kesho kweli utakuwa ni mgumu, japokuwa jamaa watupiga mara ya kwanza, lakini kesho iwe isiwe, lazima Yanga anakufa. Kwa sababu mchezo kwanza ule umejaa pressure. Sasa hivi Yanga watataka kuchukua kombe, kwa sababu sasa hivi kombe la ligi wamekosa, umeona, ili wanataka wachukue wao, lakini sasa hivi tunataka tuchubebe makombe yote.
Hivi karibuni pamekuwa na tafrani kidogo hasa katika klabu ya Simba Sports Club, wao wakizungumzia hasa swala la msemaji Haji Sunday Manara na Barbara. Unadhani hili haliwezi kuathiri kwa mchezo wa kesho?
Hapana, haliwezi kuathiri chochote kwa sababu yule ni msemaji na yule Barbara ni msemaji pia na ni kiongozi, lakini sio mchezaji wala sio kocha. Kocha na wachezaji wako vizuri.
Umeona?
Yanga wao wanasema kwamba hamjaweza kuwapiga msimu wa mwaka 2020 2021, wao wakiendelea kuwaonea. Hili kwako unalizungumziaje kuhusiana na kesho tena?
Kesho kule uwanja sasa hivi ushahamishwa. Ushakuwa Kigoma. Kule ina maana wote ni wageni.
Mzee Mpili ndo kwao.
Hapana, hata kama ni kwao, si wenyewe tuna wazao wako pale. Wako kina Mzee Joni, umeona, wapo wa kibao pale, wako Msimbazi, lakini yule kesho lazima akae. Hakuna cha mpilipili wala sijui nani Tuisila wala nani.
Lakini unaonekana kama vile bado hauna amani kuhusiana na baada ya mchezo ambao uliweza kuathiri zaidi, hasa ya kuweza kupoteza goli moja. Mnataka kuniambia kwamba kisasi kipo pale pale?
Yaani kisasi kipo na safari tumejipanga vizuri sana. Ina maana hata hiyo Haji Manara na Babla walikuwa wanazusha tu ili waweze kutupiga, lakini hakuna chochote. Sasa hivi lazima wakae, yani lazima wakae. Alafu ukiangalia ligi sasa hivi imeisha. Kwenda geto wapige hapa, afu kwenye ngao ya jamii tena tunakutana kwa mara ya pili.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wakizungumzia sana swala la kusema kwamba timu nyingi mmekuwa mkizipiga, lakini wao mkikutana mnashindwa. Shida inakuwa ni nini hasa?
Shida pale ni pressure. Sio kwamba kuna nini. Yaani ni pressure, hicho ndio kinakuwaga kikubwa. Kwa sababu ule mchezo ni timu kubwa na ndio timu pendwa. Zile kuna pressure za mashabiki na pressure pia washabiki wachezaji uwanjani wanakuwa nazo.
Una lipi la kuweza kuwaambia mashabiki wa Simba hivi sasa ambao wanakutazama?
Sasa hivi wajipange tu kushangilia ubingwa kama kawaida. FA tumeshachukua na ligi tumeshachukua. Kwa hiyo sasa hivi wajipange kushangilia ubingwa hiyo kesho.
Bwana, hapa kama unaweza kumsikia mdau mmoja wa klabu ya Simba Sports Club akiweza kuzungumzia kuhusiana na mechi ya kesho kwamba wao wataweza kulipa kisasi. Wanasubiri tu muda uweze kufika saa 10 kamili ili iweze kuwa mnyama aweze kumchinja Yanga. Je, ni kweli itafanikiwa? Je, itaweza kufanya chochote? Basi tuweze kusubiria hapo kesho panapo majaliwa, ambapo hapa kutoka hapa maeneo ya Independence Square Dodoma, Paul D. Clark.